Chanje, msichanje, msichanje. Kama hutaki kuchanja, nyamaza. Tulia. Waache wenzao watumie uhuru wao. Wacha watu watumie uhuru wao wa kuchanja. Wacha watu watumie uhuru wao. Lakini kikubwa zaidi, uhuru huo unao wewe. Ni maamuzi yako ya kutaka kuchanja au kutochanja. Lakini kama rais wetu amechanja na ndio kiongozi mkuu wa serikali, we nani? Lakini bado unapewa uhuru wako wa kuchanja ama kutochanja. Sasa sisi tumeamua kuchanja na tunahimiza wale wanaowashwa kuwa Tanzania, maana yake kuna kuwashwa. Ukiwashwa lazima ukunwe. Kuna watu wapo huku wanawashwa, wapo wanawashwa washwa, watakunwa. Na hii habari iwafikie, watakunwa. Wawaachie Watanzania wawe na uhuru wao, sio kuwasemea. Na tusifanye mitandao ambayo tumepewa uhuru wa kuchati kwenye hii mitandao, tusifanye ndio sehemu ya genge ya kuleta sera ambayo unajua kabisa itaumiza wengine. Kuchanja ni yale, una haki ya kuchanja au hutaki kuchanja, tulia nyumbani. Na kwa wale wastaafu ambao walikuwa na dhamana kubwa nchi hii, kama hawataki kuchanja wanyamaze. Wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao ukitoka hivi wananchi tunakuamini kabisa, neno lako moja ni utii. Kama unaona huwezi kuchanja, acha. Maana kuchanja ni hiari. Lakini tusitumie mitandao yetu kuifanya kwamba wewe una uwezo sana wa kuandika na kuyajua mambo. Mataifa yaliyoendelea wanatumia mitandao yetu kibiashara. Mataifa yaliyoendelea wanatumia mitandao yetu kutangaza utalii wao. Mataifa yaliyoendelea yanatumia mitandao yetu kutangaza sanaa yao. Mataifa yaliyoendelea yanatumia mitandao yetu kutangaza sera ya nchi yao, kuvutia wageni. Sisi baadhi yetu tunatumia mitandao yetu kutukanana, na wengine wanaenda mbali kabisa kwenye uroho wa madaraka. Tunahimiza hapa kama wazalendo, mimi nalihimiza hizi hadharani, fike wakati ilinde heshima yako ambayo uliitafuta na ulikuwa na dhamana kubwa katika nchi hii, ilinde. Wacha Watanzania wachanje. Twendeni tukachanje, twendeni tukachanje, tuwe mabalozi imara wa kuchanja. Twendeni tuambie majirani zetu, marafiki zetu faida za kuchanja. Hasara ya kuchanja sio ya Mheshimiwa Rais. Hasara ya kuchanja ni mimi na wewe. Hao wanaotuhimiza kwamba msichanje, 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 wenyewe washachanja. Tuwabeze. Na ndio maana nikasema sikuja peke yangu na wazee. Sisi tuko zaidi ya watu 600. Tumetapakaa. Lakini tumekuja baadhi tu kuhimiza kwamba tupo kama wana uzalendo katika harakati za kuwahimiza Watanzania kuchanja. Tupo kama wazalendo katika harakati za kuhakikisha serikali ya awamu ya sita tunashirikiana nayo kwa yote mambo ya msingi wanayoyafanya katika kuwa wazalendo wa kweli katika taifa hili. Ulipaji wa kodi tuko tayari. Afya mama na mtoto tuko tayari. Elimu bure tuko tayari. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kuinua michezo tuko tayari. Tuko tayari. Lakini vitu vya kipuuzi hatuko navyo tayari kabisa. Na tunawahimiza vijana wenzetu, Ndugu zetu, baba zetu, na hususan makundi ya vijana, hasa huko kwenye makundi ya WhatsApp sijui nini, msirishane embe ng'ong'o. Mwisho wa siku likibaki kokwa linachoma choma. Tubaki katika mstari wetu wa Tanzania kwanza, uzalendo kwanza, taifa ni letu, jukumu ni la kwetu sisi sote. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesema uchumi, turudishe mfumo mzima wa kibiashara, turudishe mzunguko, tupambane kuilinda amani yetu, tushikamane mikono miwili, mangine baadaye Mwenyezi Mungu akipenda.
Jambo la kwanza kabisa ndugu zanguni, niseme ugonjwa upo. Ugonjwa upo, neno la kwanza. Neno la pili, kujikinga lazima. Lakini neno la tatu, kuchanjwa ni hiari. Sio, mnanielewa vizuri? Hili jambo kwa jinsi lilivyo, mustakabali wake jinsi unavyoonekana, kuna watu wanapotosha watu huku wao wakiwa yani kama vile mko kwenye ndege, mtu anasema mimi parachuti sina, kumbe kaificha mgongoni. Ndege ikipata matatizo anakunjua parachuti yake, anapepea. Nyi wengine mliokuwa mnaamini kwamba yule mwenzenu yupo mpo naye, kumbe sio. Kuna mtu mmoja alikuja chukua ushauri baoni, kakuta watu wanacheza bao, watu wakicheza bao usichukue ushauri kwao. Yule bwana anasema mimi nimegombana na mke wangu, huku mtu anacheza bao. Mmegombana nini? Ah, jana akakataa kuniwekea maji ya kuoga, si sasa ndo kanuna. Kanuna, wewe umemfanyaje? Mimi nimemwacha tu. Simwache, kampiga vibao. Yule bwana akatoka kaenda kampiga vibao, kampa na talaka. Anarudi kamkuta yule bwana alikuwa anacheza bao, hachezi bao tena, kakaa chini. Bwana vipi? Mimi ndo kama mlivyosema jana, nimekwenda nimempiga vibao yule mwanamke wangu na nimempa talaka. He, umempa talaka mkeo kwa nini? Kashasahau kwa sababu alikuwa anacheza bao, akili ilikuwa sio kwake. Sasa kwa nini umempa talaka? Nimempa talaka sio jana ulivyosema. Kamrudie, ujinga nini? Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya watu sana utapata shida. Jamani, mimi niwaambieni, papa kajichana mwenyewe. Mgomba wa mdizi ule, mgomba wa mdizi? Nimekosea? Mgomba ule. Yale majani yake unafikiri nani kule anakwenda kuyapasua juu? Hakuna anayekwenda kuyapasua isipokuwa ule yale majani yanajaribu kuzuia upepo ambao unapita. Kwa hiyo kitendo cha kuzuia ule upepo yanachanika yenyewe kwa sababu upepo hauzuiliki. Kwa hiyo tuangalie, ugonjwa upo, tahadhari muhimu, hususan sie umri wetu ulioteremka sisi kuanzia miaka 56 kuelekea chini. Sisi tuna dhima kubwa na huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu si ndo sana sana uko kwetu sisi watu wazima. Kila kitu kinatukuta sisi, una kisukari, una BP, sijui una kidubwa shika gani, sijui yote. Sasa hata jamani, hata nazi, hebu tuambizane ukweli, kati ya nazi kavu na kidaka, kipi ambacho ipi unatarajia itaanguka au itaanguka haraka? Nazi kavu ndio itaanguka haraka kwa sababu yenyewe ishakuwa kavu tayari, yani naona pale ilipokuwa inakaa tayari sio sahihi. Lakini niwaambieni, mchimba kisima mara nyingi huingia mwenyewe. Kwa hiyo ukifanya ubishi wa hili jambo litakutatiza wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna wa kukutetea. Jitetee mwenyewe kwanza. Kwanza jitetee mwenyewe, alafu ndio watu wafanyeje? Watu wakutetee. Jamani, adhabu ya kaburi haijuae maiti. Ukimkuta mtu ambaye ameugua huu ugonjwa, unaweza ukamuona kama chizi kila saa anapojitahidi kutaka kujikinga, kwa sababu anajitahidi kwa kila namna. Mwenyezi Mungu akimjalia ugonjwa huu usimfike tena kwa mara ya pili, kwa sababu anajua kabisa kwamba itakuwa shida kwa upande wake. Lakini kuna watu kazi yetu sisi kupotoshana. Tumekaa kupotoshana. Yaani jambo unaliona kabisa hili jambo sio sahihi, lakini unaling'ang'ania kwamba sahihi. Mwisho wa siku mtu likimkuta anambia shauri yake, ujinga wake mwenyewe. Mimi nilikuwa nasema tu yale. Muda mchache, lakini naamini tutapata nafasi kubwa ya kuongea hili jambo, kwa sababu kuna jambo linataka kutokea huko mbele. Lakini jambo lingine jamani, mbwa sio punda na punda sio mbwa. Yule mfuga ng'ombe alikuwa anafuga ng'ombe, ana mbwa na punda na ng'ombe. Sasa yule mfuga ng'ombe akirudi, mbwa anakwenda anamlambalamba miguu mikono. Yule bwana anachekelea. Punda naye akajaribu. Punda alivyojaribu vile tu alipigwa risasi akauawa, kwa sababu ilikuwa ni mkosi. Kwa nini punda kulambelambe kama mbwa? Kwa hiyo ukijiona wewe Hufanani na mtu fulani, basi fanya kile unachoambiwa. Lakini Mheshimiwa Rais kishatuambia jamani, tukuze uchumi wetu kwa sasa. Yani kubwa ni kwamba tukuze uchumi wetu ili tufike mahali ambapo tulikuwa tunataka kwenda. Haya mambo mengine yatakuja baadaye, kwa sababu haya mambo mengine yanahitaji fedha chungu mzima ili kuyafuatilia. Kwa hiyo kwanza tukuze uchumi wetu, haya mambo mengine yatakuja baadaye. Kubwa kabisa, unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni kiusahihi kabisa, unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni, lakini kunywa maji hiari yake. Mustakabali wa taifa letu kwa sasa, kama tunavyoambiwa na Mheshimiwa Rais, mustakabali wetu amani, utulivu na upendo. Mchakato mwingine utafuata baadaye, Mwenyezi Mungu akijali.
Haya,